Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na nyota wa JKT Tanzania Ally Msengi, nakwenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na michezo, lakini kubwa zaidi atuambie tu namna ambavyo safari yake ya kule Stellenbosch ilivyokuwa, lakini pia tunafahamu kwamba Stellenbosch ndio timu ambayo inakwenda kukutana na mnyama kwa maana ya Simba Sports Club kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nini kitakwenda kutokea? Tuambie tu namna ambavyo safari yake ilivyokuwa Stellenbosch, lakini pia atupe maoni yake, ni timu ya namna gani, lakini pia tahadhari gani Simba unapaswa kuichukua. Mbali na hivyo, atagusia pia kwa upande wa timu yake ambayo anaitumikia hivi sasa, lakini pia mwenendo wa ushindani wa ligi kuu soka Tanzania bara anauonaje mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo director Petro Mzigu. Ali, mambo vipi?
Fresh, iko safi.
Uko fresh? Naona hali ya hewa si mbaya sana, si nzuri sana.
Sio mbaya sana, sio nzuri. Kuna watu ni nzuri na kuna watu ni mbaya.
Sahihi. Kwa mara ya kwanza nafikiri nikukaribishe kwenye mic na kamera za PMTV kama exclusive interview. Karibu sana.
Asante sana.
Ali, tuzungumze michezo. Kwanza nataka kufahamu kwanza, tukianzia kwenye ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara, kwa namna ambavyo mnajiona kwenye ligi, pengine yale malengo kama mchezaji uliokuwa umejiwekea yamefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Malengo kama mchezaji kwa asilimia fulani bado yamefanikiwa, lakini nafikiri tuangalie mpaka tunapomaliza mwisho wa msimu ndio tutakaa unaangalia, okay, nimeachieve hiki au nilitaka nifike hapa, nimefika au sijafika. So,
Lakini pia unachezea JKT Tanzania sasa hivi so far, bila shaka mimi nafahamu mpaka tunapoelekea kumaliza msimu kuna vitu unakuwa binafsi umejifunza. Nini ambacho umejifunza kwenye ligi kuu hasa unavyokuwa na timu kama JKT?
Nimejifunza ushindani, ushindani unakuwa kila siku, siku hadi siku unaongezeka. Nilikuwa prison kabla ya kuja JKT.
Yeah.
Kulikuwa kuna upinzani prison. Na nikatoka prison nikaja JKT, nimekutana tena na challenge zingine tofauti, wachezaji experience na nini kwa na jinsi ambavyo mwenendo wa ligi unaenda, naona kabisa kwamba ni ligi ambayo inakuwa siku hadi siku, upinzani unakuwa ni mkali sana. Ukiangalia mpaka sasa hivi bado hatujajua nani ameshuka, lakini kuna miaka nyuma hapo mpaka sasa hivi hapa tulikuwa tushajua kuna mtu fulani ameshashuka au tulikuwa tushajua tayari kuna bingwa.
Ndio. Sawa sawa. Lakini tukiachana na ligi kuu, bado mpo kwenye michuano ya FA na mnakwenda kukutana na bingwa mtetezi wa ligi kuu ambaye ni Young Africans. Pengine unavyoitazama mechi hiyo, maandalizi yapoje kama wachezaji ki mentally, physically, psychologically?
Ni mchezo utakuwa ni mgumu ukizingatia Yanga ni timu kubwa, ina experience player wengi professionals, so haitakuwa rahisi, ila kwa sababu ni mechi za mtoano zile ni knockout.
Knockout.
Kwa zile mara nyingi zinakuwaga hazina mwenyewe kwa sababu ni mechi moja. Kwa kama siku unaamka una siku nzuri unapata matokeo. Ni tofauti na ligi, ligi ni mbio ndefu. Yeah.
Wanasema JKT inapokutana na Young Africans mechi inakuwa tafu sana, mechi inakuwa ngumu sana. Pengine nini hasa kinapelekea watu kuona hivyo, mechi inakuwa ngumu sana, ushindani unakuwa mkubwa zaidi?
Mimi nafikiri labda ni quality ya players kwa sababu huwezi kumpa mtu ushindani kama una quality. Unaweza ukasema labda JKT tunakamia na nini, so lakini unaweza ukakamia kama una quality huwezi ukatoa nanili huo upinzani.
Na inazungumzwa hivyo pia.
Kwa kwanza quality, then hiyo sijui mtu amekamia sio amefanya hivi, inakuja baadaye.
Ali, hebu tuambie, sasa hivi ligi kuu kwenye hivi vilabu 16 kila mchezaji anakuwa na role model wake ambaye anamtazama. Kuna vitu anatamani kuvipata kutoka kwa mchezaji ambaye anamtazama kwenye ligi kuu. Wewe nikikuuliza ni mchezaji gani ambaye kwako unamtazamia kama kioo, kuna vitu anavyo na wewe unatamani sana kujifunza kupitia yeye?
Katika safari yangu mpaka hapa nilipofikia, yani toka naanza na nini, nimekuwa sana nikimwangalia Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni.
Nimekuwa nikimwangalia kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza position zaidi ya moja uwanjani. So nimekuwa nikimtazama na kujifunza sana kupitia kutokana na kwamba mimi mwenyewe ni miongoni mwa wachezaji ambao naweza nikacheza position zaidi ya moja ndani ya uwanja. Kwa hiyo inategemea tu mwalimu mwenyewe anaamua aniweke sehemu gani au ananiamini kwa kiasi gani. Kwa Last anaweza akacheza center back, anaweza akacheza defensive midfield, anaweza akacheza beki wa kushoto, kulia au kushoto. So ni mtu ambaye nimekuwa nikimwangalia na kujifunza sana.
Mi nafahamu kila mchezaji anakuwa na plani zake, anakuwa na malengo yake, hasa kwenye career kama hizi za mpira wa miguu. Ally, kwako hii imekaaje? Siku moja tutegemee kukuona katika viunga vya Chamazi ama vya Kariakoo ama tukakuona kule kwa Walimalizeti. Hebu tuambie wewe kama mchezaji, ndoto yako ni ipi?
Mimi ndoto yangu mimi kama mchezaji ni kuja tu kucheza kombe la dunia kabla sijalitaya la dunia.
Kombe la dunia.
Ndo ndoto yangu, natamani sana nije kushiriki kombe la dunia. Kwa haijalishi nitakuwa nachezea timu gani kwa wakati huo, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Singida, iwe JKT bado, iwe si wapi au niwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini mimi ndoto yangu kubwa ni kuja kucheza kombe la dunia, kushiriki.
Okay, John Raphael Bocco ni mchezaji wa namna gani pale kambini?
Kwa ni mchezaji kiongozi, captain. Kuna amepitia mengi sana, hatua tofauti tofauti, na ukiangalia nahisi ndo mchezaji mkongwe kuliko wote pale JKT. Kwa wengi tunajifunza kupitia kwake. Anaweza kufanya kitu akaja kuelekeza ni hivi, au unahitaji ushauri, nataka nifike sehemu fulani, unamfuata, unakaa unaongea nao sana sana sana.
Na anatoa ushirikiano vizuri sana. Sawa. Mbali na hivyo, nataka kufahamu historia yako ya kucheza Stellenbosch. Mambo yalikuwaje mpaka ukafanikiwa kucheza katika klabu hiyo ambayo inatokea kule South Africa?
Historia yangu mpaka naenda South Africa ni kwamba nilikuwa na msimu mzuri wa ligi kuu hapa. Kipindi hicho ilikuwa 2018 19. Ya, nilikuwa na KMC. Nilikuwa na msimu mzuri, nilicheza zaidi ya mechi 30 nafikiri kwa mashindano yote kwa ligi pamoja na FA. FA nafikiri tulitolewa nusu finali na Azam kama sijakosea. Kwa nilikuwa na msimu mzuri na ule msimu ndo ulinipa maandalizi ya kwenda kucheza South Africa, kwa sababu watu walikuwa wanaangalia, wanafuatilia wakala ambaye nafanya naye kazi, umeona. Ya, kwa wakawa wanaangalia na tafutia sehemu ya kunipeleka, ananiambia unatakiwa ucheze, upate nafasi ya kucheza, na ukipata nafasi ya kucheza basi jaribu kuonyesha, fanya hiki na hiki na hiki, umeona.
Kwa mara ya kwanza umetoa South Africa kwenda kuitumikia hiyo klabu, mazingira yalikuwaje kwa upande wako? Ulikuwa na pressure yoyote, pengine morali yoyote katika kupata nafasi kubwa kucheza klabu kubwa kama hiyo?
Ya, mazingira kwanza yalikuwa ni mageni, alafu nilikuwa nimeenda ni mbali na nyumbani, familia mpya, kwa hata lugha, watu wanaongea lugha ni tofauti, kwa muda mwingi ilikuwa unahitajika utumie Kiingereza kila mara unapotaka ku communicate na mtu lazima utumie lugha ya kigeni. Kwa mwanzo ilikuwa ni challenge, lakini kila kitu ni mazoea. Baada ya muda una adapt siku hadi siku. Unaona kwamba unafika siku ya kwanza, siku ya pili, wiki, wiki mbili, mwezi, miezi mpaka mwaka. Kwa mwanzo ilikuwa ni challenge, lakini siku hadi siku kulikuwa kuna adaptation, kwa ikawa ni rahisi. Na ukizingatia nilikuwa tayari nimeshajiandaa nyuma kisaikolojia kwamba mimi nataka nije nicheze nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hata ile nafasi ilivyokuja kutokea haikuwa jambo geni kwangu, ni jambo ambalo nilikuwa na wish, nilikuwa nimelifikiria muda mrefu. Kwa nilikuwa ni kila ninachokifanya najiandaa, najua mimi najiandaa, nataka nije nicheze siku moja nje ya mipaka ya Tanzania.
Mimi nafahamu wewe ni mtu wa mpira sana. Hii ni career yako, kwa hiyo hivyo utakuwa unafuatilia vitu vingi sana kuhusiana na mpira kiujumla. Stellenbosch ya wakati ule unacheza wewe na Stellenbosch ya sasa hivi ambayo inakwenda kukutana na Simba, nini hasa kimebadilika?
Kilichobadilika ni kwamba wanazidi kukua siku hadi siku. Stellenbosch ya wakati wetu, ya kipindi kile nilocheza mimi, ilikuwa ina wachezaji wazuri, lakini hata sasa hivi pia ina wachezaji wazuri, na kikubwa hawajatoka kwenye ile philosophy yao, maana ni timu ambayo inaamini sana kwenye vijana. Kwa hata ukiangalia miaka nenda miaka rudi, wanapenda sana vijana. Kwa bado wapo mule mule kwenye ile ile philosophy yao, wanatembea, japo pia wana wachezaji ambao ni experience na wakongwe kama kadhaa, lakini asilimia kubwa ya kikosi chao ni vijana.
Kwa hiyo wakati ule unacheza, pengine kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi wapo Wanacheza
Ya wapo baadhi, wachache sana, wachache.
wachache sana. Sawa, lakini huyo anayemzungumzia hapo anakwenda kukutana na Simba kwenye michuano hii, na hii ni hatua ya nusu fainali. Kwa namna ambavyo umeichezea hiyo klabu, bila shaka utakuwa unaitambua madhaifu ya ile timu iko wapi, lakini pia ubora wao upo sehemu gani. Pengine ungeeleza Watanzania udhaifu wa ile timu uko wapi, kwa sababu yanazungumzwa mengi sana. Wengine wanasema kwamba ni timu ambayo inashambulia kidogo, lakini pia ikifanikiwa kupata nafasi, basi defensive line yao inakuwa ni hatari zaidi kuweza kurudisha wewe goli.
Madhaifu inakuwa ni ngumu sana kujua madhaifu yao kutokana na kwamba kuna watu ambao ni specialist unajua kwa ajili ya kazi hiyo. Wanakuwa wanakaa wanafuatilia hii timu ina uzuri huu, I mean watu wanasomea coaching na nini. Kwa hiyo mimi nachojua in general ni timu ambayo ni nzuri. Haina uzoefu na mashindano, ndo mara
Haina mazoefu na mashindano ya kimataifa.
ya kwanza kushiriki na wamepita mpaka kufikia hatua ya nusu finali. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba ni timu ambayo ina uhitaji, imeamua kuamini kwamba kumbe inawezekana. Umeona, kwa hiyo akasema okay, twende, inawezekana, inawezekana. Kwa mpaka sasa hivi wao najua wanaamini kwamba inawezekana kwamba wanaweza wakapita kwenda hatua inayofuata. Lakini kwa haraka haraka ni timu ambayo kwanza inacheza kwa kujilinda, then inashambulia kwa kushtukiza.
Mchezo kwa kujilinda.
Ina watu ambao wana speed, kwa wanapenda sana kutumia wale watu wenye speed kwamba kuhakikisha kwamba wanaweka mipira labda nyuma defensive line na nini hivyo. Kwa kingine mimi nachoamini kwamba Simba wana bahati kwa sababu wana kocha ambaye anatoka ukanda ule.
Afrika Kusini.
Kwa atakuwa anawajua zaidi hata kuliko mimi ninavyowajua. Ashakutana nao kipindi yupo South anafundisha, ashakutana nao mara nyingi na anajua nature ya soka la South Africa. So mimi nafikiri sidhani kama itakuwa ina changamoto sana kwa upande wa Simba.
Kwa pengine unampa nafasi kubwa sana Simba katika hii michuano anapokwenda kukutana na Stellenbosch.
Ya nawapa asilimia nyingi Simba kwamba wanaweza wakasogea mpaka fainali kutokana na kikosi chao, quality ya wachezaji walionao, uzoefu. Ukiangalia hivyo vyote ni tofauti na Stellenbosch.
Ni kwamba Simba anakwenda kuchezea katika uwanja anatumia kama uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa New Amaan Complex ambao uko kule Zanzibar, lakini pia ukimwangalia Stellenbosch naye pia anakwenda kucheza mechi Cape Town. Pengine eneo la Cape Town umeniambia umecheza huko, kwa unafahamu, unajua mazingira mengi sana ya kule. Kupeleka mechi Cape Town kuna kwenda kuwa favor vipi Stellenbosch? Wanapokuwa nyumbani wanakuwa vipi?
Wanapokuwa nyumbani ni mtu yeyote akiwa nyumbani anakuwa na ile over, anakuwa na confidence kwamba niko nyumbani. Kwa namna yote, kwa namna moja au nyingine hawezi kukubali kupoteza mchezo kirahisi kwamba yuko nyumbani mbele ya mashabiki wake, kila kitu chake na nini, kwa lazima mechi itakuwa ni ngumu. Ni sawa na Simba hapa. Mara nyingi tunaona hata Simba wenyewe na slogan yao hatoki mtu kwa Mkapa na nini, kwa ile ni confidence kwamba niko nyumbani, kisha kwamba nautumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Atoke mtu.
Na ukizingatia haya mashindano watu wengi wanatumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kwa ni nadra sana mtu anapokosa matokeo nyumbani afu anaenda kuyapata away. Lakini mara nyingi ukitaka kwenda hatua inayofuata lazima utumie vizuri uwanja wako wa nyumbani, ili hata unapoenda ugenini unakuwa hauna pressure kubwa. Lakini usipotumia vizuri uwanja wako wa nyumbani, na maana unaenda ugenini tayari una pressure kubwa. Kwa hiyo ukishakuwa na pressure tena hata vitu huwezi kufanya kwa usahihi mara nyingi.
Sera ya usajili kwa upande wa Stellenbosch imekaa vipi? Namna ambavyo wanafanya usajili, maingizo ya wachezaji huwa wanaangalia nini? Vitu gani huwa wanaviangalia zaidi, pengine kwa uzoefu tu mdogo labda pengine uliokuwa nao, ama vitu hivyo unavifahamu vipi?
Kwanza wanaangalia age, wanazingatia age, wanazingatia pia na mchezaji mwenyewe quality yake.
Age.
Wakimwangalia wanaona labda okay, labda tunaona labda kwa baadaye au baada tukikaa naye baada ya miaka miwili mitatu tutapata kitu au mchezaji ana kitu. Kwa hiyo wanaangalia age, wanaangalia quality ya mchezaji, alafu pia wanaangalia na attitude ya mchezaji.
Attitude.
Yeah, attitude ya mchezaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wenyewe wako mbele kidogo, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya kazi scouting, wale wanakuwa na scout maeneo tofauti tofauti mbalimbali. Kwa hiyo sometimes hadi wanasafiri, umeona. Na timu yao ukiangalia mara nyingi wachezaji wanawapandisha wao wenyewe kutoka chini. Labda walikuwa wanacheza ile reserve team, wanaenda wanapanda, wanawaleta mpaka uko juu, kwa wanaamini pia katika kukuza vipaji.
Vipaji vya vijana ambao wanachipukia.
Yeah.
Sawa, pengine sasa unawaambiaje Simba, ni tahadhari gani ambayo wanapaswa kuichukua wanapokutana na mpinzani wa aina hiyo ambaye anafanya mashambulizi kwa kushtukiza, lakini pia ana safu ya ulinzi iliyo imara kabisa?
Cha muhimu ni kuwa makini tu kwa dakika zote za mchezo, kuwa active, basi isitokee kwamba okay mtu una relax labda umesinzia kwa muda, kwa sababu mtu anayeshambulia kwa kushtukiza ina maana anakukuta kwamba haukujiandaa au ulikuwa out of position. Kwa kama unakuwa umeconcentrate muda wote, hata akikushtukiza vipi anakuta uko imara.
Sawa, la mwisho kwa wana JKT Tanzania ambao wanakutazama hivi sasa, lakini pia ushauri wako kwa vijana ambao wapo kwenye tasnia kama yako wewe.
Mimi napenda kwamba kwanza niwatakie maandalizi mema ya sikukuu ya ni Easter.
Pasaka.
Na pili, mashabiki wote wa JKT popote pale walipo wasichoke kuisupport timu yao. Sisi kama wachezaji JKT tunawakaribisha na tutahakikisha kwamba tuna deliver kile ambacho wanatarajia sisi tu deliver. Pia kwa vijana tuendelee kupush pale pale ulipo, anzia hapo hapo ulipo. No excuse, no nini. Ukileta excuse huwezi kufika pale unapotaka.
Sahihi kabisa. Mimi nikushukuru sana Ally kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, bila shaka utakuwa umeweza kumsikia Ally Msengi kwa namna ambavyo amezungumza hapo, amegusia uzoefu wa Stellenbosch, lakini pia namna ambavyo wanafanya mashambulizi, namna ambavyo wanajizuia katika kutokuruhusu mpinzani kuweza kutengeneza madhara katika eneo lao. Lakini pia ametoa ushauri hapo kwa vijana ambao wanamtazama hivi sasa, anakwambia kijana, acha excuse, kwa sababu excuse ndio mwanzo ambao wanakwamisha mafanikio ya vijana. Mimi sijui mchezo wao, lakini pia amegusia mchezo wao wa FA ambao wanakwenda kukutana na bingwa mtetezi wa Young Africans. Sijui mchezo utakuwaje na sijui mchezo utakwenda kumalizikaje. Kumbuka ni michuano ya knockout, kwa maana ya mmoja akipoteza ndio amepoteza nafasi ya kuendelea katika michuano hiyo. Endelea kusalia hapo na PMTV, ulikuwa nami Betha Mswaga, nyuma kamera yuko hapo Petro Mzigo, lakini bila kusahau kwamba PMBet wao ndio ambao wanatupa nguvu kubwa kabisa kuonekana sisi hapa tulipo tumeketi tumezungumza na Ally Msengi kupitia wao PMBet. Sasa website ni ile ile www.pmbet.co.tz, na wewe mwenye simu ndogo una nafasi ya kushinda zawadi ambazo zinatolewa huko na PMBet, lakini pia unayo nafasi ya kuweza kushinda pesa taslim. Bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nikutakie wakati mwema.